Mwenyekiti, kwanza hongereni kwa ushindi wa leo.
Asante, nashukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo vizuri na tumeweza kupata ushindi pamoja kuwa ni dakika za mwisho, lakini ushindi ni ushindi tu.
Mashabiki wa Simba wamekuwa na wasiwasi na timu yao msimu huu. Labda unafikiri kuna mabadiliko yoyote ambayo yanawapa mashaka au ni matokeo ya mchezo?
Inategemea na tafsiri ambayo muhusika anakuwa anaitoa kwa wakati huo, lakini ninachoweza tu kusema ni kwamba tumeshiriki mechi 5, tumeshinda mechi 3, tumedraw mechi 2 na timu bado inaendelea, kwa maana kwamba tuna benchi la ufundi ambalo likiona kwamba kuna mapungufu katika eneo lolote watatoa ushauri wao na wataendelea kuyafanyia kazi hayo.
Mwalimu, mwenyekiti, ukizungumzia kwenye benchi la ufundi, Simba imeachana na kocha ambaye alikuwa yupo kwa misimu miwili mfululizo, lakini yuko Hitimana. Kuna mpango ambao mmeuandaa wa kuleta kocha mwingine kusaidiana na benchi la ufundi lililopo?
Kocha ambaye aliondoka ni kweli alihudumu kwenye msimu ule wa mwaka jana na alianza na msimu wa mwaka huu, lakini tunaendelea kufanya utafiti kwa maana kwamba ya kuona kwamba huyu kocha aliyekuwepo ataendelea au atakizi, lakini kwa sasa kocha wetu mkuu ambaye anakaimu ni Hitimana akisaidiwa na Matola. Hao ndo makocha tulionao kwa sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho kitakuja baadaye, ni si jambo sahihi sana, lakini kwa sasa wao ndio ambao wame take charge na wanaendelea kufanya marekebisho mpaka tutakapoona kwamba timu imeperform vizuri.
Tayari mshapokea labda maombi ya makocha ambao wanahitaji kufanya kazi na Simba?
Taarifa yetu ya awali tulisema tulipokea maombi mengi zaidi ya 150 na huko, na tunaendelea kufanyia mchakato wa kupitia na kuona vigezo, uzoefu, uwezo na kadhalika. Pale ambapo tutakuwa tayari, klabu itatoa taarifa rasmi kwamba imeingia mkataba na nani. Ni jambo ambalo litakuwa la wazi na kuja ku take charge.